Kwa majina naitwa Rosalia Loisi, ni afisa lishe kutoka TAHA. Leo ningependa kuelezea faida za minti. Minti ina faida nyingi kwenye mwili wa binadamu. Hasa nitaelezea kwenye hiki kipindi ambacho tunapambana na corona, namna gani inaweza ikatusaidia kwenye afya zetu. Minti inasaidia kuponyesha vidonda kwenye koo na vidonda mdomoni, na pia unaweza ukachukua majani yake ukatafuna au ukasukutua kwenye mdomo baada ya kuosha vizuri. Tuna herbs nyingine inaitwa basil au kwa Kiswahili inaitwa mrehani, ambayo ina faida zake mwilini, hutibu kikohozi, baridi, mafua na vidonda kwenye koo, na pia inatuzuia na saratani ya kinywa, ini na mapafu, na pia inaongeza uwezo wa mwili kupambana na magonjwa mbalimbali. Pia tuna fennel. Fennel ina faida nyingi kwenye mwili wetu, inasaidia katika umeng'enyaji wa chakula na pia inaondoa gesi tumboni, na pia inasaidia katika kuimarisha kinga za mwili na kupambana na maradhi mbalimbali kama vile vimelea vya maradhi viletavyo magonjwa mbalimbali kama vile bakteria, virus na fungi. Na pia matumizi yake, fennel ni kiungo, tunatumia shina, tunatumia na ile steam yake, na pia tunatumia mbegu zake katika chakula. Ningeshauri jamii ianze kutumia mazao ya mizizi au tunasema ni herbs, kwa sababu yana faida nyingi na pia yanatumika kama kiungo na pia yanatumika kama tiba. Kwa maelezo zaidi ujue namna gani ya kuandaa mrehani ukoje au basil ukoje, tunakushauri utembelee banda la TAHA upate kujifunza zaidi.